Mheshimiwa Spika, makubaliano hayo yameainishwa awamu mbili za maeneo ya ushirikiano. Awamu ya kwanza itajumuisha kusimamia, kuendesha na kuendeleza baadhi ya magati katika bandari ya Dar es Salaam, maboresho ya gati la majahazi na gati la abiria katika bandari ya Dar es Salaam ili kuvutia vyombo vikubwa zaidi na meli za kitalii kutia nanga katika bandari ya Dar es Salaam, kuwekeza katika maeneo yaliyotengwa katika bandari kavu, kufanya uwekezaji katika mifumo ya kisasa tehama ya kuendesha shughuli za kibandari ili kuongeza ufanisi wa bandari kuwa shindani na kuwajengea uwezo watumishi wa TPA ili waweze kutekeleza shughuli za bandari kwa ufanisi katika maeneo mengine ya bandari nchini. Msisitizo wa serikali ni kuhakikisha maeneo yote ya nchi yanabaki chini ya umiliki wa serikali. Mheshimiwa Spika, katika awamu ya pili ya miradi, yaani phase 2, majadiliano yatafanyika kwenye maeneo mbalimbali ikiwemo kuongeza thamani ya bidhaa, maeneo ya viwanda na miundombinu mingine itakayoongeza ufanisi katika usafirishaji wa bidhaa kwenda na kutoka nchi zinazotuzunguka, kuwekeza katika bandari nyingine za bahari na maziwa kama itavyopendekezwa na serikali kupitia TPA kwa kuzingatia ulinzi na maslahi mapana ya taifa, na kuwekeza katika vyombo vya usafirishaji wa shehena, yaani matisari, katika maziwa makuu ili kuunganisha bandari za maziwa makuu na bandari za nchi za jirani kama itavyopendekezwa na TPA na kukubaliana na mwekezaji. Mheshimiwa Spika, ili kutoa fursa kwa wawekezaji wengine kuwekeza katika maeneo mengine ya bandari nchini kwa lengo la kuleta ushindani, tija na ufanisi, uwekezaji tarajiwa chini ya mkataba huu hautohusisha maeneo ya gati namba 8 hadi 11, yaani kitengo cha pili cha makasha, gati la mafuta Kurasini namba 1, yaani KOJ namba 1, gati la mafuta Kurasini namba 2, yaani KOJ namba 2, boya la kupokelea mafuta SBM na gati la kuhudumia magari katika bandari ya Dar es Salaam, pamoja na maeneo yote ya awamu ya kwanza na ya pili ambayo hayatofikia muafaka katika majadiliano yatakayofanyika baada ya kuridhiwa kwa makubaliano haya. Uwekezaji huo pia hautohusisha bandari ya Tanga na bandari ya Mtwara. Mheshimiwa Spika, makubaliano hayo yatatoa haki ya upekee ya kufanya majadiliano kwa awamu ya miradi iliyoainishwa kwenye mkataba huo, kwenye makubaliano hayo kwa kipindi kisichozidi miezi 12. Msingi wa kutoa haki hii ya kipekee ni kuwezesha pande mbili kufanya majadiliano na kumpa uhakika mwekezaji kujadiliana katika maeneo pasipo kuwepo na majadiliano na mwekezaji mwingine katika maeneo hayo hayo. Hivyo, iwapo kipindi hicho kitakwisha bila kufikia makubaliano, TPA ina uwezo wa kuanzisha majadiliano na wawekezaji wengine katika maeneo hayo pasipo kuwepo kwa mgogoro wowote chini ya makubaliano haya. Mheshimiwa Spika, kuhusu muda, makubaliano haya yatakuwa hai mpaka pale ambapo shughuli za miradi zitasitishwa au kuisha kwa muda wa mikataba ya nchi mwenyeji na mikataba ya miradi. Msingi wa makubaliano hayo kuendana na mikataba ya miradi ni kutokana kwamba unaweka msingi unaowezesha kuingia na kutekelezwa kwa mikataba hiyo nchini. Iwapo makubaliano hayo yatakuwa na ukomo kabla ya kuisha mikataba ya miradi iliyo chini ya makubaliano haya, utekelezaji wa mikataba ya miradi baada ya kuisha kwa makubaliano hayo itakuwa batili. Vile vile uhai wa makubaliano haya utawezesha kuingiwa kwa mikataba mbalimbali yenye masharti na muda wa ukomo tofauti na ambayo yote inategemea msingi wa uhai wa makubaliano haya.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.